Bwana Yesu asifiwe. Unajua unamjua huyu unayemwamini leo? Amen. Unajua kazi zake? Bwana Yesu asifiwe. Hivi wangapi walikuwepo kwenye ufunguzi wa baba yetu askofu mkuu? Naomba mtu mmoja anisaidie na andiko alioanza nalo, ili niamini kabisa unajua huyu tunayemwamini leo. Unaweza ukawepo lakini usijue andiko. Aha. Mtu mmoja anisaidie aliyekuwepo hapa. Nyosha mikono kama ulikuwepo kwenye ufunguzi. Nyosha mikono. Haipo tena mikono. Mikono imepotea hiyo. Naomba nyosha mikono kama ulikuwepo kwenye ufunguzi. Nyosha. Samahani wachungaji, huku kwa washirika. Aha. Waliokuwepo kwenye ufunguzi. Ehehe. Ehehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona mama mmoja hapa amepatia. Ni huyu mmoja tu ndiye alikuwepo. Wengine waliokuwepo ushaona hiyo hapo. Na mimi niliwaambia watu wa Janda, tukirudi nitakuuliza kila andiko la mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ili niamini kweli tumetoa nauli zetu kwa halali na tumekuja kusikiliza nini? Mkutano. Niombe mtu mmoja wa Janda aliyekuwepo kwenye ufunguzi. Debora, baba askofu alifungua wapi? Ndio. Sawa. Mwanamume. Sawa. Ndio. Baba wa milele. Amen. Mpigie makofi. Pigie mwimbaji makofi. Sasa MC tafadhali niombe tu maiki yako ikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daktari baba yetu askofu mkuu wa kanisa letu nzuri alifungua hapo na akatuasa kwa ajili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni vizuri kwenye mkutano huu uwe na amani. Amen. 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 Lakini nikachukua pointi katika neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua pointi kwa huyu ambaye tunamsherekea leo. Nikachukua pointi ya Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tunataka tuizungumze leo. Na mara nyingi sana huwa nazungumza habari ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaongelea sana habari ya nguvu. Na hata mwaka huu mwezi wa 6 niliongelea habari ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi mic hizi, Mungu Roho Mtakatifu anisaidie tu. Niliongelea sana habari ya nguvu na nikazungumza kwa habari ya nguvu na nikaitolea mfano. Waliokuwepo mwezi wa 6 mwaka huu walisikia. Amen. Amen. Nikasema naomba nirudie mfano huo tena. Nikasema ilikuwa na rafiki yangu, alikuwa ni mzuri sana. Enzi hizo hajaoa, bado ni wavulana, tunatafuta wachumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu akachumbia. Alivyochumbia akapata taarifa kwamba yule mchumba wake anachumbiwa na mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Haleluya makutano. Haleluya makutano. Haleluya makutano.
Yule jamaa yangu akasema, niko kwenye pointi ile ya nguvu, nachukua hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, rafiki yangu Ombeni, nimepata taarifa mchumba wangu kuna mtu ambaye amemvamia. Nikamuuliza swali, kama umepata hiyo taarifa nini unataka? Akaniambia, jamaa huyo tutakapokutana naye barabarani, ama zake ama zangu. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya makutano, haleluya makutano, haleluya makutano. Akaniambia kwamba jamaa huyo tukikutana naye barabarani, ama zake ama nikasema huyu jamaa yangu ana nguvu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati nzuri, majira ya jioni akaniambia kwamba twende tutembee. Wakati tunapita katika njia hiyo, tukakutana na yule ambaye anachukua mchumba wake. Akaniambia, sasa mchungaji Ombeni, naomba uangalie show hapa. Nilikwambia nikikutana na huyu jamaa ama zake. Na mimi nikasema leo nitaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokutana, jamaa ghafla akamsimamisha, akamwambia, naomba jamaa yangu simama kwanza. Jamaa akasimama. Alivyosimama akamwambia, nimepata taarifa yako kwamba wewe ndio unachukua mchumba wangu. Jamani, amina. Wale vijana wanajua ukichukua mchumba wa mtu roho inauma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi macho yakatoka kwa sababu jamaa ameshaniambia ama zake ama zangu, na mimi nikakaa kama refa ili nione sasa kile alichokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla jamaa alipomsimamisha yule jamaa akamwambia, mimi sitaki ugomvi, sitaki kugombana na wewe, mimi nataka amani. Yule jamaa niliyokuja naye akasema, mimi nilishamwambia Ombeni kwamba tukikutana na wewe ama zako. Jamani, amina. Jamaa karusha kofi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Sikiliza nikwambie, na watu wenye nguvu hawanaga asili ya kusema. Haleluya. Na watu wenye nguvu hawanaga asili ya mikogo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Sasa alipompiga kofi yule jamaa akamshika. Narudia tena mfano huo. Alipomshika akamwingiza kwenye mikono. Alipomwingiza kwenye mikono, nikamwangalia yule jamaa, jicho limetoka, limeshakuwa lekundu, aliyesema ama zake ama zangu. Nilipomwangalia jamaa kakaza, akasema, Bwana, mimi nilikwambia sitaki vurugu, lakini kwa kuwa umeleta vurugu leo nataka nikuonyeshe. Yule jamaa yangu akawekwa hapa. Alipowekwa hapa, mimi nikazunguka ili nimwangalie usoni anafananaje. Nikaona mtu anaanza kulia, macho yamekuwa mekundu. Ghafla nikasikia sauti inatoka, akasema, Ombeni, hauwezi kutuamua. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndipo nilipoamini kwamba unapotembea, tembea na mtu mwenye nguvu. Sasa tuko hapa kwenye Krismasi kwa sababu kuna mtoto amezaliwa mwenye nguvu. Haujanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, tuko motomoto kwa sababu motomoto ina Amen. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Pepe mkono wako namna hii nikuone. Maana kwa ajili yetu mtoto amefanyaje? Nikasema mimi siendi kwengine kote, naenda tu Baba mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua kwamba ukielewa kwamba Yesu ana nguvu, hautokaa kizembe namna hiyo. Ukijua kwamba huyu amezaliwa yeye ana nguvu, hautakuwa na mashaka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wachungaji, haleluya. Huyu amezaliwa, ukijua ni kamanda na yeye ana nguvu, hautakuwa na mashaka go. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Dar es Salaam, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kigoma, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mbeya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, huyu aliyezaliwa, kilichonishawishi wakati baba askofu anafungua mkutano, nilikuwa naangalia katika mambo mengi aliyosema, lakini mimi nikachukua ili moja, kumbe nikagundua amezaliwa ni Baba mwenye nguvu. Amen. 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 Sasa huwa kuna maswali napenda kujiuliza. Ukiwa na mtu mwenye nguvu una hofu? Amen. Ukiwa na mtu mwenye nguvu una hofu? Jamani, amina. Jamani, amina. Siku yule jamaa yangu alipopigwa niliachana naye. Amen. Kwa sababu nilijua huyu jamaa ana mdomo lakini ana nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nikaona wa kushirikiana naye ni Yesu peke yake, kwa sababu Yesu ukizaliwa ndani yako, akikaa ndani yako, ukiishi na Yesu, ukimbeba Yesu, umebeba mwanaume mwenye nguvu. Haleluya. Na mimi nakwambia leo hapa, leo, sema leo. Sema leo. Sema leo. Kwa sababu huyu aliyezaliwa na nguvu, hakuna mwenye kansa atatoka hapa. Haujanielewa, unafikiri ni maigizo. Haujajua. Amen. Sema leo. Nasema hivi, kwa kuwa huyu aliyezaliwa, aliyetukusanya Bitale ni mwenye nguvu, hakuna mwenye HIV atatoka hapa. Na nataka niwapate watu kadhaa leo baada ya mahubiri haya, wale wanayesema tuna magonjwa sugu, nimwambie Baba mwenye nguvu, yeye ashughulike. Haleluya, haleluya. Nakumbuka mwezi majuzi tu nilikuwa na mwenyekiti wa jeshi la wokovu. Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti wa jeshi la wokovu yuko wapi? Yuko wapi? Akawa amenipeleka Kirungu. Wakati nina semina Kirungu pale, semina siku tatu, tulikuwa na pikipiki, ghafla pikipiki kazima. Wakati tunashughulikia pikipiki, gari likapita. Lilivyopita ghafla likaenda mbele likasimama. Liliposimama akatoka mama, alikuwa peke yake kwenye gari. Akasema, wapendwa, mnaelekea wapi? Tulikuwa na yule kijana, tukamwambia tunaenda hapo Kirungu tu. Akasema kuna nini? Nikamwambia mimi ni mchungaji na nina semina na muda umechelewa. Akasema mchungaji, basi ngoja nikukimbize, wakati yeye anashughulikia pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikwambie kwa habari ya huyu mwenye nguvu. Nataka nikwambie kwa habari ya huyu aliyezaliwa. Nataka nikwambie kwa habari ya huyu mwanaume. Nataka nikwambie kwa habari ya mfalme. Nataka nikwambie kwa habari ya huyu kamanda. Nataka nikwambie kwa habari ya huyu mwanaume. Haleluya. Haleluya. Akanipakia kwenye gari. Aliponibeba kwenye gari akasema, mchungaji, sikiliza, afadhali nimekutana na wewe, mimi nina tatizo. Nikamwambia tatizo gani? Akasema mimi nina tatizo la HIV, nina ukimwi zaidi ya miaka 8. Nikamwambia basi imekwisha, kwa sababu nimempeleka mwanaume mwenye nguvu. Nikamwambia hapa hapa kwenye gari, sisubiri tushuke gari, ukiwa unaendesha gari mimi nitamwambia mwanaume mwenye nguvu yeye akutane na wewe ili historia yako ya maisha ibadilike. Haleluya. Nikafanya maombi. Nilipofanya maombi nikamwambia ikifika kesho kapime. Haleluya. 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 Na yeye akachukua ile imani, nikampa namba yangu ya simu. Ilivyofika kesho ananipigia simu, anasema mchungaji, sijaamini kilichotokea, sijajua nini kimetokea, sijaamini kilichotokea. Nimepima kipimo cha kwanza kimeniambia negative, nimepima cha pili nimeambiwa sina. Nikamshukuru, nikasema kumbe yuko mwanaume mwenye. Haleluya. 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 Kidogo nikashangaa tu M-Pesa. Kimbeba mwanaume mwenye nguvu wewe. Acha. Jamani, haleluya. Na kuna message ambayo ni nzuri kwenye simu. Ile imethibitishwa. Jamani, amina. Kuna message zingine mtu akikuagizia unaangalia tu hivi. Hata kufungua ufungue. Yaani kuna message nyingine ikitumwa imethibitishwa. Asante Baba. Mimi si nimekuambia namtangaza Mungu mwenye nguvu, si ushaona? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nafungua ile message, naona 100,000. Asema Baba, ninashukuru kwa maombi. Na mimi nikamshukuru Bwana. Nikasema Bwana, ni wewe uliyezaliwa, Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani, na nguvu zako zimethibitishwa. Na leo nimeona nguvu zako, watu wakifunguliwa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu aliyezaliwa ni Mungu mwenye nguvu, na ukitembea na mtu mwenye nguvu una amani. Haujanielewa? Inawezekana kule uliko umechoka. Njoo basi jimbo la kati. Amen. Njoo kwa baba yangu askofu. Njoo jimbo la kati kama wewe umechoka. Jamani, haleluya. Amen. Amen. Ninasema jimbo la kati kwa sababu ndio jimbo niliomo. Ndio jimbo mimi niko mchungaji kwenye jimbo la kati. Ninaona ilivyo kasi. Haleluya. Kwa sababu ukikuta kila mchungaji wa jimbo la kati ni fire, fire, fire. Hakuna fire jimbo la kati. Jamani, haleluya. Haleluya, haleluya. Huyo tuliyezaliwa leo ni Baba mwenye nguvu. Sasa nataka nikuambie mambo machache ya kusaidie. Amen. Nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Atakayekwambia motomoto haina nguvu, mwambie yeye ndio hana nguvu. Amen. Amen. Atakayekwambia motomoto imekufa, mwambie wewe ndio umefanyaje? Hilo la kwanza peleka. Sema la pili. Niambie la pili. Sema la pili. Sema la pili. Sema la pili. Atakayesema viongozi wa motomoto wana nguvu, mwambie wewe ndio umeisha kabisa. Jamani, haleluya. Haleluya. Atakayesema maaskofu wameisha, mwambie wewe ndio umefilisika. Maaskofu wetu wanaye Baba mwenye nguvu. Amen. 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 Niseme la tatu. Sema la tatu. Niseme nisiseme? Nipige nisipige? Nigonge nisigonge? Mwambie rafiki yako, sikiliza hii ngoma mwanangu. Inapatikana jimbo la kati mwanangu. Hii raza inapatikana jimbo la kati mwanangu. Jamani, mpigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. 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 Mimi huwa namshangaa mtu. Yaani ukiwa na rais una shida. Una shida. Hapa tuna rais wa walimu. Tuna shida gani? Tuna shida gani? Tukitaka shekere tunapata. Jamani, haleluya. Kwani umeshasikia baba askofu ameshasema akaangalie pale? Sasa tuna shida gani? Hey! Haleluya. Lakini tunaye mfalme wa wafalme, yeye anayezidi wote. Huyo ndio tumemfuata leo hapa. Sasa shida gani ukiwa na huyo? Una kamanda wa kamanda ukiwa naye una shida gani? Unajua shida ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaitwa na usijue uliyembeba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua uliyembeba kama ni Mungu mwenye nguvu, hautokuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia kwenye Samueli kwamba na Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, na wewe utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine. Ishara hizo utakazoziona fanya utakavyo, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sinaga shida kwa sababu ninaye Mungu mwenye nguvu. Na nishawaambia watu wa Janda, sinaga shida, ninaye Mungu mwenye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Na watu wa Janda ni shahidi hapa. Shahidi, mwezi wa kwanza si ndio nimehamishwa? Nikawaambia nimemleta Mungu mwenye, na mwezi wa 5 utake usitake, kwa sababu ninaye Mungu mwenye nguvu, lazima kanisa liishi. Haleluya. Haleluya. Kabla ya mwezi wa 5, mwezi wa 4 kanisa limeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, shida ulionayo ni kwa sababu haujajua huyu aliyezaliwa ni Mungu mwenye nguvu. Inawezekana machozi ulionayo haujajua huyu aliyezaliwa ni Mungu mwenye nguvu. Amen. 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 Mimi wana washangaa walokole Walokole utakuta na huzuni. Yaani mtu akikosa tu 200, yani alishabadilika na uso. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama umekosa 200, lakini unaye baba mwenye nguvu. Hata kama bado unaona kuna shida, lakini aliyezaliwa ni mwenye nguvu. Saa zijazo tunataka tuombe hapa. Utaona kitakachotokea hapa. Amen. Dakika chache tu nataka niombe hapa. Utaona nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba mwenye nguvu. Haleluya. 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 Kanisa, haleluya. Sijaona kama unaye baba mwenye nguvu. Mwenye nguvu haitiki hivyo. Haleluya. Bado sijaona. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia, akasema, Mchungaji Ombeni, mbona unajisikia sana? Nikasema najisikia kwa sababu ninaye baba mwenye. Haleluya. Akasema, Mchungaji Ombeni, mbona unajisikia sikia sana? Nikasema acha nijisikie kwa sababu ninaye baba mwenye. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na baba mwenye nguvu, tembea ukiwa unajiamini. Ukiwa na baba mwenye nguvu, tembea ukiwa na imani. Amen. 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 Nataka nione wenye nguvu sasa wanayemshangilia Bwana. Simama kwa miguu yako. Nataka nione wenye nguvu watakayepiga kigelegele. Tunataka tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione wenye nguvu wanayemshangilia Bwana kwa kigelegele. Nataka nione wenye nguvu wanayesema Yesu amezaliwa. Naomba praise waje. Na wenye kila mtu anayejua na shida. Mimi namtangaza Mungu mwenye nguvu. Mungu niliye naye ana nguvu. Na Mungu ambaye ametuleta Bitale amezaliwa leo ni Mungu mwenye nguvu. Naomba watu wa praise tumtangaze huyu Mungu mwenye nguvu. Haiwezekani uje kwenye mkutano na urudi kama ulivyo. Haiwezekani. Mimi nakataa.
Yes, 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 yes.
Amen.
Jina lako lina nguvu Bwana. Hebu inua mikono yako juu. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana. Jina lako lina
Naomba mama mmoja anayejisikia kwamba natamani huyu Yesu amezaliwa leo anisaidie kwa sababu ana nguvu.
jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana.
Naomba uje hapa mbele.
Mwambie Bwana, jina lako lina. Inua sauti yako kwa imani, mwambie Yesu, jina lako Yesu, jina lako lina nguvu Bwana. Oh, jina lako, jina lako lina, oh, jina lako lina, oh, jina lako lina Bwana.
Nyosha mkono wako namna hii.
Jina lako,
Nataka nimwambie Yesu hapa. Yesu ana nguvu.
jina lako, jina lako, jina lako lina
Asante sana.
Asante sana kwa mama huyu. Asante sana. Asante sana. Nataka nimwambie Mungu kwa ajili yako. Ikiwa uko hapa unaona Mungu akuhudumie kwa shida ulionayo, njoo hapa mbele. Ikiwa uko hapa unatamani mkono wa Mungu mwenye nguvu akusaidie kwa mateso ulionayo, njoo hapa mbele niombe na wewe tafadhali. Na muda mchache sana nataka nimwambie Bwana mwenye nguvu. Haleluya. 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 Asante Bwana. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya baba yule. Asante kwa ajili ya mama na dada. Asante kwa ajili ya baba. Asante kwa ajili ya baba. Njoo Yesu akusaidie. Huyu tunayemtangaza kwenye Krismasi hii, huyu aliyezaliwa ni Baba mwenye nguvu.
Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Imba tena, ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo
Nataka Yesu akusaidie. Hautakiwi kurudi na magonjwa wakati aliyezaliwa ni Baba mwenye nguvu.
mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Asante, asante, asante. Funika macho yako. Unajua mimi nauona mkono wa Mungu hapa, naziona nguvu za Mungu, naona nguvu za. Funika macho yako. Niombe wachungaji wenzangu tusaidiane. Naombe wachungaji wenzangu tushuke chini tusaidiane. Nataka niruhusu nguvu za Mungu hapa. Nataka niruhusu mkono wa Mungu sahihi. Ninaona kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye hapa dakika hizi chache. Kuna jambo Mungu anataka alifanye sasa hivi. Naomba tushuke chini tusaidiane. Naona mkono wa Mungu sahihi. Nishaanza kuona Mungu anawagusa watu. Naona mkono wa Mungu sahihi uko hapa. Naona mafuta ya Roho Mtakatifu yako hapa. Nishaona mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu uko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa, wala usiwe na shida. Hautorudi kama ulivyokuja hapa. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Asante God. Asante kamanda. Asante kamanda. Wapange watu mistari, wapange watu mistari. Wapange mistari ili tuachilie mkono wa Mungu hapa. Tumwambie Mungu aguse watu wake. Mkae kwa mistari. Kaa kwa mistari hapa tumwambie Mungu sahihi. Dakika hii chache mpaka jioni kuna ushuhuda mkubwa utatokea hapa. Wewe ambaye miguu inauma haitauma tena. Wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa hautosikia tena magonjwa. Wewe ambaye tumbo lako limefungwa hautaliona tena tumbo lako likifungwa. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Usiende mbali nami,
Wachungaji, ingieni katikati, ingieni katikati tunapoenda kuomba. Tunapoenda kuomba, ingieni katikati. Wote tuingie katikati humu. Tunaenda kumwambia Mungu sahihi. Tunaenda kumwambia Mungu sahihi. Tunaenda kumwambia Mungu sahihi. Tunaenda kumwambia Mungu sahihi. Ni dakika chache Roho Mtakatifu anashuka hapa. Dakika hizi chache tunataka turuhusu Roho Mtakatifu hapa.
Nakuita nisikie,
Weka imani yako. Weka imani yako kwa Bwana. Weka imani yako kwa Bwana leo.
Weka imani yako kwa Bwana. Nataka tumuite kamanda. Omba, omba. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe uliyezaliwa Mungu mwenye nguvu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kristo, wewe ni Mungu wetu, nguvu yako takatifu, mamlaka na ukuu wako, Bwana wa milele, Mungu wa amani, katika jina la Yesu Mungu wa milele,
Baba, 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 dhihirisha nguvu zako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha nguvu zako kwenye mkutano huu.
Mungu Kristo Bwana, nguvu yako mahali sana, mamlaka yako, tunahitaji mkono wako na mkono
Watu wajue ya kwamba wewe ni Baba mwenye nguvu, watu wajue ni Baba mwenye nguvu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Haya, tunajiamuru nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaamuru nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
damu ya Yesu,
Haya, tunaamuru hiyo nguvu, hiyo nguvu itembee sasa, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itembee sasa, hiyo nguvu itembee, hiyo nguvu itembee, sai sai. Haya, niachilie nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu sai, naachilia nguvu sai, naachilia nguvu sai, naachilia nguvu sai, naachilia nguvu sai. Katika nyanyua yule, peleka kule, katika jina la Yesu. Wanazareti, msaidieni yule pale, katika jina la Yesu. Hakuna watu hapa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, naachilia nguvu sai, mkono wa Bwana nauachilia hai, naachilia nguvu. Naomba wako watu wapi? Wako watu vijana hapa wako wapi? Wasaidie yule mama katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, naachilia nguvu sai, naachilia nguvu sai katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni saa ya Bwana, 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 ni saa ya Bwana. Na uachilia mkono wa Bwana, na uachilia mkono wa Bwana, na uachilia mkono wa Bwana saa na dakika hii.
kwa jina
Nataka e Bwana, wenye magonjwa wasirudi kama walivyokuja.
toka pepo,
Mkono wa Bwana uwe juu yao, mkono wa Bwana wasaidie, mkono wa Bwana waguse, mkono wa Bwana watembelee.
damu ya Yesu Kristo, Kristo,
Wenye kansa, wenye ukimwi, wenye kansa, yule ambaye tumbo lake limekataa kuzaa, katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea.
tunaamuru kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, mateso katika mwili wake, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, toka,
Neema ya Bwana ikusaidie, neema ya Bwana ikusaidie, neema ya Bwana ikusaidie. Niachilie neema. Bado namuona Mungu akifungua watu, namuona Mungu akifungua watu sahi.
achia, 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 haya, toka,
Kuna mama yuko hapa anafunguliwa, kuna mtu yuko hapa anasikia kiliyoko tumboni kinaondoka katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naona mtu yuko hapa anayefunguliwa na Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu.
toka sasa,
Na uruhusu mkono wa Mungu dakika hizi chache, mkono wa Mungu na uruhusu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
toka, haya, haya, panda, panda, toweka, toka, toka kwa toka, kwa damu,
Haya, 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 haya.
kwa nakupenda kondo
Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, ni saa ya Bwana ya kudhihirisha nguvu zako, ni saa ya Bwana.
toka, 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 toka,
Muda unaruhusu nguvu za Bwana, muda unaruhusu nguvu za Bwana, muda unaruhusu nguvu za Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
ondoka, ondoka, kwa jina la Yesu, ondoka, kwa damu Yesu, damu Yesu, kwa damu Yesu, damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, nakuondoa, nakuondoa, ondoka, toka, toka ndani yako, usimwachie, toka kwa damu Yesu, kuondoa sasa, sikuachi ndani sikuachi ndani, nakupiga na moto wa Bwana, nakupiga na moto wa Bwana, toka, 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 sikuachi, sikuachi ndani yake, nakuondoa, nakuondoa, haya,
Na uruhusu mkono wa Bwana, na ruhusu nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Msaidie yule, msaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naruhusu hiyo nguvu ya Mungu. Naona kuna mtu hapa anaachiliwa tumbo lake. Naona kuna mtu hapa anayeugua miguu, miguu inapona, miguu inapona, miguu inafunguliwa.
haya, toka, toka, amuru na ondoka, ondoka na kuamuru kwa damu Yesu.
Naona kuna mtu hapa anayeachiliwa magonjwa aliyonayo. Naona kuna mtu hapa anatoka kwenye mifungo. Naona kuna mtu hapa.